Shey na money you go chop, na you go tire. It's not my fault, no go no ways on fire. When they go, it's not because that I've been singing since choir. Don't you know that I am the music messiah? When they go, look into my eye and you can see the fire. I'll be your genie, I'll fulfill your desire. When they go, I love Erica just like Kitty Wire.
Hey, lamadi, lamadi, maola. I think the girl in my own. I think the girl is my own. My tongue the girl is my own. My tongue the money own. I think the girl in my own. My tongue the girl in my own. My bum the bin my own. My thing the girl in my own. My tongue the girl in my own. My thing the girl in my own. My thing the money my own. My thing the money my own.
Neptune. One day go. Capiano.
Safi balozi, mambo ni kama hayo katika 89.2 FM ikiwa ni redio yetu. Karibu katika kipindi cha Hustle Yetu, nami John Ojimbi ama OJ mpaka saa 7 kamili. Thank you Triple M. Lakini mitambo ilikuwa na shida kidogo asubuhi kwa sababu ya hitilafu ya nguvu za umeme, but all in all mambo sasa iko sawa. Moja kwa moja wacha tuanze kipindi. Balozi, niko live katika Facebook page. Enda tu kwa simu yako hapo kama alafu type hapo search tu, usiuko kwa Facebook, enda kwa search engine, alafu upige hapo, type hapo redio yetu. Ukifungua utakuwa unaniona moja kwa moja. Ukifungua hapo juu utaona post yenye nimeweka hapo ama vile naenda live. Kama unataka kunisikiza ukifanya kazi, kuna link hapo utapiga tu tap, alafu hiyo link unaweza sikiza mimi bila video, lakini ukiwa kwa Facebook Live utakuwa unaniona moja kwa moja. Ni vyema sana kwa sababu tangu Monday tulianza kwa kushukuru Mwenyezi Mungu ametuonelea tu vizuri, tukamaliza wiki vyema. It is another Friday, so ni vyema pia we analyze our week. So tunataka kutake stock vile wiki imeenda, mambo tu hapa na pale. Meanwhile, we start with shoot Satan, Jabidi, shoot Satan, mambo ni kama hayo, tunatambua sana the power of social media, the power of prayer. Akinyi madam aliingia kwa TikTok akafanya ile jambo for about 10 minutes Akinyi. Sasa hii inakuonyesha kwamba tusitumie tu TikTok kwa laughter. Weka kitu hapo. Sasa unaona mpaka kesho nani anakuja hapa? By the way ni leo. Leo Good Life, Good Life, Good Life ni aliyegombea Aroko mwenyewe aliyegombea kiti cha ubunge wa Kasipul Kabondo anakuja kula lunch, eh? Hapo jana Gavana Susan Kihika mwenyewe na timu yake walikuwa hapo. The power of social media. Wewe unatumia social media kutukana watu, kuonyesha ma nudity, mauchi uchi, na watu wanatumia social media kueneza neno la Mungu, kupromote societal development, maendeleo ya jamii, na watu wanatumia social media kupromote businesses zao. Imeshika haijashika? Fire si fire?
Shoot Satan. Jabidii inatuanzishia kipindi hivi hivi. We want to take stock of the week. Tangu wiki imekuwa tangu Monday mpaka leo ni Friday. Give me company moja kwa moja. Nimekuandalia hapa kwa jikoni. Hawa servers ndio nataka watoe hii chakula polepole wakipeleka kwa meza. Kama unapenda kuanza na fruit juice iko, kama unapenda kuanza na pudding iko. Kama unataka kuanza na supu, supu ya mifupa, mifupa tu imechemshwa vizuri. Bone marrow hii imetoa supu mzuri sana, lakini usisahau kuweka pilipili. Pilipili. Pilipili unajiwekea kwa sahani yako, isiwekwe kwa serving bowl pale, hapana, kwa sahani yako. Kuna wenye watumii pilipili, lakini napenda utumie pilipili. Mimi ni mtu wa pilipili sana. Jabidii. Jabidii, tunaanza na Jabidii. Shoot Satan. Hii wiki Satan amekuwa shot. Tukianza kwa Akinyi pale, inaitwa kwa Akinyi pale amekuwa shot on the foot, kwa sababu by the way hoteli inajaa mpaka watu wanakaa nje. Wala la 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 la. And inaitwa social media. Social media. Shoot Satan on the foot. Jabidii.
Shoot Satan. Bah. How what we do? Shoot Satan. Bah. Cock your gun. Shoot Satan. Bah. Devil of death. Bah. Shoot Satan. Bah. How what we do? Shoot Satan. Bah. Cock your gun. Shoot Satan. Bah. Watch out. Devil of death. Fisama ya. You might think me a speak in tongue, so me break it down for you, understand this hippopotamus. You can see already devil yes stand firm, so guess what? Devil is about to get armed and say ha. 13 demon, then 15 admitted. Ha. A man with the most I cannot be evicted, Mika. Them everything that biblically are prohibited, Mika. Them everything that biblically are prohibited, and say pa. Spiritual taekwondo. So defeated by the demon, man, me say no. Proclaim Christ and this devil have no. Proclaim Christ and this devil have no. Pa. Me no need a six pack. Bible and me and then have to be Satan pa. What him put together, nobody can put a pa. What him put together, nobody can put a pa. Shoot Satan. Pa.
We balozi, we pia shoot Satan.
Your gun, shoot Satan. Pa. Devil of death. Pa. Shoot Satan. Pa. How what we do? Shoot Satan. Pa. Cock your gun, shoot Satan. Pa. Devil of death. When one enter into salvation, him a get the lighter, cause the way we have God, sons and the daughter say, demon feel bitter, angel feel better, them not stand each other, so the way the fight start. How can you be Satan if you not read the Bible daytime, you carry Bible night? The kabok remember this, Satan arrest Stephen a little and between you and the man, there is a big back also. Cock your gun if you finish what began. Don't ask one, devil of Iran. When you see demon, don't think to pull up the trigger. No matter what, don't let your faith be triggered. Bah! Shoot Satan. Bah! How what we do? Shoot Satan. Bah! Cock your gun. Shoot Satan. Bah! Devil of death. Bah! Shoot Satan. Bah! How what we do? Shoot Satan. Bah! Cock your gun. Shoot Satan. Bah! Hey, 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 devil of death. Watch out. Remember, the battle is not for we, because 2,000 years ago, Jesus already won it for we. And so, Ephesians 6 verse 10 going down, you'll find that the Bible is telling us to stand. And so what we have to do is to stand firm in the word. We have to stand against the evil, and we have to stand spiritual power. So, cock your gun if you finish what had begun. Don't ask one, devil have to run. When you see demon, don't you try to pull up the trigger. No matter what, don't let your faith be triggered. Bah! Shoot Satan. Bah! How what we do? Shoot Satan. Bah! Cock your gun, shoot Satan. Bah! Devil of death. Bah! Shoot Satan. Bah! How what we do? Shoot Satan. Bah! Cock your gun, shoot Satan.
Hey, yo, Severe!
Bah! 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 Me no need a six pack.
Shoot Satan, Jabidii, eh? Shoot Satan. Balozi, mambo ni kama hayo katika 89.2 FM. Mambo tu imefanyika wiki hii. Pia tumeona uchaguzi imefanyika pale nchini Uganda na Rais Museveni amemaintain hicho kiti, na mambo ikaenda hivyo. Tumeona pia Kizza Besigye, the veteran opposition leader mwenye pia alikuwa msituni na Museveni wakijaribu kukomboa taifa kwa mambo ya utawala mbaya enzi zile. Sahii Museveni amemfunga, amemweka ndani. Na you do know what? He was a personal doctor to Dr. Besigye wakiwa huko msituni, inaitwa wakiwa kwa jungle. Sahii ni mahasidi hawaonani macho kwa macho. How do you arrest your friend na unaweka katika jela miaka na miaka kama si mambo ya itikadi? Kwani daktari huyu kama alikuwa anataka kuua Museveni by then, si angemuua? Vitu zingine pia, absolute power corrupts and absolute power corrupts absolutely. Katika hiyo maeneo wanasema hivyo. So power has corrupted huyu rais wa Uganda, na anadhania he has become larger than God. Lakini Mwenyezi Mungu ni nani kama unawatesa watu wake? Lakini on the inverse, Ugandans walikubali eti hao wako chini ya dictatorship. So siku hizi Ugandans hao wametulia. Hao wametulia. By the way, ukienda Uganda, there is a great inverse, opposite ya vile mambo inafanyika hapa nchini Kenya, kwa sababu hizi ma freedoms nyingi Wakenya wanaenjoy hakuna nchini Tanzania, hakuna nchini Uganda, hakuna nchini Rwanda. Kenya tunajivunia. Tunajivunia sisi Wakenya. Balozi, unakuta ya kwamba katika muktadha, wewe ni nani balozi wangu? Usisemage tu mheshimiwa, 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 mheshimiwa. Wewe pia ni mheshimiwa kivyako. Tamka mambo mazuri mazuri kukuhusu wewe mwenyewe. Bless yourself, talk good things about yourself. Mimi huwa sipendi mtu anasema, "Sasa mimi." Unaona vile siku ile Musa anatumwa na Mungu aende akakomboe Wanaisraeli kule Misri. Musa anasema, "Mimi sijui kuongea, mimi ni kigugumizi." Mungu alimwambia, "Mimi siangalii hizo, hizo ni zako. Hizo ni zako. Mimi siangalii mambo namna hiyo vile unataka kuniambia hapa eti hujui kuongea. Mimi siangalii hizo." Yeremia pia akajaribu. Mungu akamwambia, "Wewe enda na ukafanya 1, 2, 3, 4." Mungu akamwambia, ukiangalia kitabu cha Yeremia hapo 1 kuanzia 4, the call of Jeremiah. Akamwambia, "Enda." Kwanza anajitetea, anasema eti mimi bado ni mdogo. Huyo ni Yeremia. "Mimi bado ni mdogo, mimi eti sijui, mimi niko sijui na nini na nini." Mungu akamwambia, "Mimi sijui kuongea, nitapambana aje na wafalme na mapresident?" Akaambiwa, "Lete hiyo mdomo hapo." Mungu akashika mdomo pap, akajazwa power. Akajazwa nini? Power. Umejua in context, power ni watu. Ukiwachana power ya Mungu, Mungu ameweka power yake kwa watu. Nani anaweka president kwa kiti? Si ni watu? So Mungu, nguvu ya Mungu iko ndani ya watu wake. So ukichaguliwa ili utunze watu, uongoze taifa, uongoze county, uongoze ward, uongoze bunge, uongoze parliament, uongoze wapi, wewe heshimu watu. Hiyo nguvu Mungu anaweza chukua with a twinkle of an eye. So Mungu anaambia Yeremia, "Leta hiyo mdomo hapo," tap, akajazwa. Akaambiwa, "Sasa enda. You will uproot nations. Eh? You will plant nations. Utatikisa mataifa, utapanda, utang'oa, utarusha huko." So kama kuna taifa haimchi Mungu, Yeremia alitumwa na hiyo power kuwatikisa tikisa. That's why umejua hao viongozi wanajua kuna mahali pa kucheza, lakini kuna mahali pa kutocheza kwa na watu wa makanisa, si watu wa kucheza nao hao. Inaitwa God was never elected by anybody. In God, no elections. Ye ako.
Chagua rais, chagua mbunge, chagua prince, chagua honorable, chagua, lakini Mungu yeye hachaguliwi na binadamu. Na kuna hata watu wa Mungu very powerful, kwa sababu Mungu mwenyewe amewapea kazi kufanya, so hao pia hawachaguliwi na mtu. We ushaona religious leader so powerful amechaguliwa na nani? Hakuna. No vote, no vote, no vote. We are taking stock of the week. Jabidi ametuambia hapo shoot Satan. Alafu balozi unakuta kwamba wewe pia jipee title, hapana kaka hivyo. Mi nilikuwa na jamaa rafiki yangu alikuwa anajiita Lord Harrison. Kuna anko yangu tu anafanya kazi Nairobi but sasa ni late, alikuwa amesema yeye anaitwa Lord Harrison. Jamaa angedunga suti. Na umejua ni kazi anafanya, ni fashion designer, anashona suti, dresses ya wamama. Ukienda katika workshop yake unadhania na tena anafanya kwa CBD, si kwa estate, tena kwa gorofa ya sita huko hapo Kencom, ako kwa gorofa, na ukiingia katika workshop yake my friend, ako na mpaka table hapo kando, ako na kiti na ofisi, na mashini iko upande hii. Ye pia mashini zake ziko hapo yenye anakalia ya wafanyikazi wa wala la la la. Si kazi ni mzuri. Wewe jiweke kama na nguo yake ni suti. Si eti suti mtu anatoka kwa nyumba akiwa na suti, akifika hapa nje anabadilisha, anavaa nguo. Ye alikuwa anashona, anavaa suti yake. Kama alitoka na tie dotted na nguo, shati ya blue, na koti ya grey na long ya grey mpaka jioni na sharpshooter. Anaitwa Lord Harrison. Lord Harrison. Lakini jina ya kipande ni Harrison Onyango. Lakini jina yenye amejipea title yake ni Lord Harrison. So we balozi pia usijiweke eti watu watakupea title. Jipee title na ujipee title ya heshima, shikilia na uendelee nayo. Balozi, katika hii muktadha unakuta ya kwamba kuna two titles katika hii dunia ya Mungu yenye watu wameleta ya kupea heshima tabaka mbalimbali. Iko katika nyanja ya uongozi, nyanja ya sheria, nyanja ya public service. Utakuta mtu anaitwa His or Her Excellency Rais William Samoei Ruto. Title ama si title? His Excellency, Her Excellency Rachel Ruto. Right Honorable Raila Amolo Odinga. Unasikiaje? So balozi, kama umepewa nafasi ya kuhudumia watu katika jamii, ebu fanya hiyo kazi kwa heshima na taadhima yenye inaenda na hiyo title yako. Usiwe wewe ni Your Excellency, Her Excellency, Right Honorable na mambo yako unafanya kinyume. Be the title you carry. Ushaona kama baba wa nyumba, baba, father? Wachana na daddy, wachana na daddy. Hapa kwa father ndio niko. Daddy hiyo ni street language huko. Father. Ni provider, ni protector, Ni advisor, ni guardian, Ni caretaker, father. Ndiposa title ya baba kwa nyumba it can't change hata ikikuja na hii mambo ya gender mainstreaming. By the way, women have their rights, men have their rights, lakini kuna vitu zingine tusikiuke. Familia nyingi zimeharibika kwa sababu hizi ma mainstreaming mingi imekuja mingi mingi, ime water down the authority the father used to have, the authority the mother used to have. Mother ako na power ya maternity, mwanaume hawezi contest hiyo. Mwanaume hata ukifanyiwa surgery ngapi eti ushike mimba, hutawahi shika mimba. Never. Hutawahi shika mimba. So tuache title za Mungu ibaki vile Mungu alidesign hii dunia yake, ibaki hivyo. Ndio tusibreak hizi social fabric in the society. Kama president anaitwa Your Excellency, umejua Your Excellency ni akiwa hapo unaongea akiwa hapo. Lakini kama ako mbali unasema His Excellency.
His Excellency, Her Excellency wakati hayuko hapo. Akiwa hapo, Your Excellency. Because ako hapo. Ushasikia ambassador. Anaitwa balozi. Hiyo ni title. Governor. Hiyo ni title. Justice, Lady Justice, eh? Lady Justice Martha Koome. Ina sound aje? Eh? Lady Justice, eh? Eh? Counsel, eh? Senior counsel. Senior counsel. Hiyo ni, umejua, kina Tom Ojienda, senior counsel, akiingia kotini, ako na confidence, confidence ya masomo. Ndiposa vijana nawaambia, nafasi yenye mmepewa kusoma, huwa unasema, huwa unasoma sekta gani? Usicheze na masomo. Masomo itakupea titles. Eh? Senior counsel. Umejua kuna counsel na senior counsel. Huyu ni mwenye amesoma sheria upside down, ha? Upside down, ha? Hakuna sekta unaweza kuja naye kwa sheria imshinde. Eh? Inaitwa senior counsel, ha? Your Lord, your Lord, eh? Your Lord, my Lord. Ushasikia hizo titles? So hizi titles ni muhimu sana katika muktadha wetu ya maisha yetu ya kila siku. Wewe kama unaitwa baba wa familia, kuwa baba, usikuwe baba bonoko. Mababa bonoko wamekuwa wengi na wamekuwa confused na hizi vitu, eh? Hizi vitu imekuja mingi, hizi mambo tu imekuja mingi. By the way, ukiingia katika nyumba kulikuwa na kiti ya baba, hakuna mtu alikuwa anakalia. When babas were babas. Mimi siku hizi sijui. When babas were babas. When babas were babas. Na homes zenye zimesimama, homes zenye zina produce viongozi. Ukienda katika boma ina produce viongozi, hizi mambo mingi hakuna interference. Baba ni baba na anacheza role yake kama provider, kama leader, kama advisor, kama ni school fee analipa, kama ni boma amejenga, kama ni provide clothing na kadhalika, ana advise wife, ana advise family, baba alikuwa baba. So let's not water down hizi titles. Na mama pia alikuwa mama. Mama alikuwa mama. Mothers remain mothers, be mothers. Na kuna neema inakuja ukiremain mother. Kuna neema inakuja ukibaki kuwa baba. Maisha imekuja, walimu wamekuwa wengi, so you have to have a stand. Kama una msimamo, basi mawimbi itapita na wewe. Kuna zile msingi jamii inajengwa kwayo. Make sure umeshikilia hizo misingi na jamii ibaki hapo hapo. Ki-academic ama katika kisheria, ama katika kisheria professional law ama legal profession, utasikia your lordship, your ladyship. Hiyo ni mwenye ana dispel mambo ya haki. Ni hakimu ama ni judge, eh? Ni magistrate ama ni judge. Alafu honorable judge, utasikia titles kama hizo. Justice of the peace, utasikia titles kama hizo. Senior advocate, eh? Unasikiaje? Senior advocate, eh? Hizi ni titles zimekuwa created na binadamu kusifu na kupea watu nafasi katika jamii, eh? Senior advocate. Queen's Counsel. Queen's Counsel inaitwa, ukienda kule kwetu Europe inaitwa KC, Queen's Counsel, eh? Hiyo ina depend na sasa nchi. Ukiwa kwetu kule Sweden ni Queen's Counsel. Kimasomo pia kuna titles utasikia, Professor Peter Anyang' Nyong'o. Peter Anyang' Nyong'o. Hey, prof, prof, prof. By the way, mjivunie kama kuna maprofesa katika familia yenu, na msikatekate watoto miguu na itikadi chafu chafu. Kuna mtu hataki watoto ya wenzake wasome, ushindwe kabisa, ushindwe kabisa. Eti yeye anataka yeye ndiye ang'are, wengine wabaki hapo wakiwa watumwa.
Inaitwa professor. Doctor ya DR, PhD, doctor, hiyo ni title, balozi. Dean, dean of students, dean, eh? Provost, hizi ni academic titles, provost, na hata zingine zina cross zinaenda kwa kanisa huko ama dean, tutakuja huko, inaitwa provost. Provost in the Anglican Church, for example, ni kama administrator wa cathedral ama administrator, deputy bishop, alafu rector. Rector ni ule ako in charge in of mahali vijana wanataka kusoma kuwa mapadri, anaitwa rector, father rector, rector in the academia. So anasimamia seminary. Inaweza kuwa junior seminary ama senior seminary, rector. Vice chancellor, hii ni mwenye anasimamia chuo kikuu, vice chancellor. Wacha watoto wasome, siku moja washike hizi titles. Na mtoto we pia anza kujiita hizi matitles mapema. Baba, ita mtoto wako daktari vipi? Dr. Boniface, Professor Victor, ita hao majina. Dr. Stefan, ita watoto wako majina tamu tamu hizo. Na unaweka hiyo tag kwao mapema. Unaweka tag kwao mapema. Scholar laureate, hiyo ni title kimasomo, fellow. Hii ni research fellow. Hii sasa iko katika ile level yenye sasa maprofesa, umejua who marks the paper of a doctor? Doctor si pia huwa anafanya research? Nani ana mark paper zake? Hiyo research anafanya, nani anaangalia? Sasa hizo zinaangaliwa na fellows, fellow researchers kama yeye. Inafanyiwa vitu inaitwa peer review. Pia kwa sababu hao wako level moja tu, wanaangalia tu, wanakosoana tu hizo inaitwa nini, ma theories, eh? Doc, hapo ungefanya hivi, hapo ungefanya hivi, kwa sababu research inafanywa juu ya problem fulani ina exist katika jamii that wants to be eliminated, eh? Fellow, research fellow, eh? Mambo ni kama hayo katika nyanja ya medicine, ama matibabu. Kuna doctor. Umejua kuna doctor ya masomo. Doctor ya masomo ndio PhD, philosophy, doctorate of philosophy, doctorate of philosophy. Na philosophy umejua ni love of wisdom. So mtu akiwa doctor, it is expected daktari asiwe mtu wa kulewa na longi ili iko na urine, alijisaidia haja ndogo na ajui ni doc. Sasa hapo hakuna wisdom. Doctorate of philosophy, PhD, ame specialist katika nyanja fulani mbaya sana. Na most doctors don't teach with the reference materials. Iko hapa, iko hapa. Reference tu ni kwa sababu ya wanafunzi ndio afuate hiyo mambo inaitwa nini, course outline, eh? Lakini ina flow na yeye ina flow, inaitwa daktari, medicine. Pia kuna doctor, lakini doctor of medicine. Huyu daktari tu amesoma mambo ya human physiology. Alafu kuna surgeon doctor, kuna surgeon, ha? Hizi ni terms, medical terms. Kuna surgeon, kuna consultant. Huyu ni mtu msomi ama daktari wa matibabu mwenye amespecialize kwa kama ni mambo ya wamama, anaitwa gynecologist. Kama ni mambo ya watoto, anaitwa nani? Mambo ya watoto, obstetrician. Kama ni mambo ya damu, kama ni mambo ya damu iko title yake. Kama ni mambo ya ubongo, kuna madaktari wanapasua mpaka ubongo jamani, ubongo, wana consult kiubongo, neurosurgeons. So hizi ni titles kimatibabu, consultant doctor, Chief medical officer, physician, matron, titles kidawa, titles kisecurity ama in the military and security profession utasikia commander. Kama katika muktadha wa Jamhuri ya Kenya, komanda nambari 1 wa nchi ni president, eh? Anaitwa commander in chief, eh?
NC, Commander in Chief. Alafu tuko na commander ya respective army. Alafu kuna Chief of Defense Forces, CDF, Chief of Defense Forces. Huyu ni mwenye anasimamia wanajeshi wote wa taifa fulani. Chief of Defense Forces, ye ni jenerali, amespecialize kwa mambo zote ya kijeshi. Hapa kwa jeshi pia kuna masomo bwana. We kama hutaki kusoma, we watu wanasoma. So kama hutaki kusoma, shauri yako, watu wanasoma. So katika hiyo field yako, make sure each and every day you study, panda ngazi kimasomo, na itakuwa inakupea nafasi nzuri sana. Kuna captain, kuna major, kuna colonel, kuna general, kuna marshal, kuna field marshal, kuna admiral, kuna chief of defense staff, kuna officer. Hizi ni titles kijeshi. Kidini tuko na reverend, tuko na pastor, tuko na bishop, archbishop, kardinali, papa, imam, shehe, rabi, ayatola, guru, swami, lama. Hizi zote ni titles. Tunachukua break kidogo balozi, tunakuja kuendelea na titles. Wewe naongea hivi balozi kwa sababu umejidunisha sana. Unaona hata katika hiyo kazi unafanya, make it big, eh? Make it big. Mi napenda wale vijana wa piki, ameunda piki yake, piki iko smart, piki ni safi. We, angalia tu ukitaka kujua mtu tu ako kwa sekta lakini si sekta yake. Ni title tu bado anafuata, itapanda polepole. Mtu tu hata vile amemanage motorbike yake, unakuta motorbike kila asubuhi ama kila jioni imeoshwa, ni pasafi, motorbike ni safi, imewekewa mpaka ngoma, lakini haiwekwi sauti ile ya juu ya kusumbua neighbor ama fellow motorist. Kidogo tu yake ya kusikiza news na kusikiza Ojimbi katika asili yetu hivi. Sasa najua wananisikiza wengi sana. Alafu kuupdate tu na kusikiza, kuentertain wateja wake vizuri. Unaona tu vile mtu anajihandle katika hiyo level yake. Hata watoto utaona tu hapo kwa nyumba mwenye tayari amecut niche yake. Nashukuru sana CBC kwa sababu imekuja na hizi mambo ya pathway. Mtu ako kwa pathway yake, unamwona hata akiwa kwa pikipiki. Mtu mwenye ata own magari, ata own magari, ni kiongozi tayari. Unaona mwona tu hata vile ana manage wateja, pikipiki yake ni pasafi, hana vulgar language, ni msafi. Jamani. Timiko, mambo ni kama hayo, eh? Odi Dance, Timeless Noel.
Timeless Noel. And this time we are doing it with the dance inspector. I go by the name Jabide. Dance imeshika mashinani, kila choche kila mtaani, dance inaleta burudani.
Balozi, tuko katika muktadha. Wewe pia jipee title leo, jipee title leo. Toa ka t-shirt, iko na ka title. Tembea nayo na swag na ushukuru Mwenyezi Mungu kwa kukuumba. Kuna watu wanajidharau sana. Mi sipendi hivyo. Usi never, don't undermine, don't despise yourself. Ha? Kwani wewe ni nani? Eh? How do you despise yourself? Huh?
Timeless Noel. And this time we are doing it with the dance inspector. I go by the name Jabide. Dance imeshika mashinani, kila choche kila mtaani, dance inaleta burudani. Dance imeshika mashinani, kila choche kila mtaani, dance inaleta burudani. Odi in the street, odi in the church. Come slow, take your time, you know I feel rush. Hell kuna ban, heaven kuna bash. Check it vile wana dance, odi dance, power. Simple dance you can manage. Hauhitaji any dance college. Get in, step in with courage. Now changamke like you just take a hot porridge. Energy that all this bring is big and you know. DJ play gospel music more and more. Nimeokoka, kwa devil me say no and no. No, no and no. Odi. Dance imeshika mashinani, kila choche kila mtaani, dance inaleta burudani. Odi, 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 dance, odi. Dance imeshika mashinani, kila
Umejua hata Daudi alikuwa mchunga kondoo wa babake, lakini unaona mahali title ilimtoa.
Daudi alikuwa mchunga kondoo wa babake, lakini title ilimtoa tu huko. Siku moja ameua simba, ameua simba, hakuwa recognized. Siku moja akaua bear. Huko tu bear inataka kula mbuzi na ng'ombe na kondoo wa babake. Daudi ni nani? Na akiwa kijana mdogo huko, akararua bear mbaya sana. Sasa siku yenye amemalizana na Goliathi, ndio watu wakasema, "Bas, hapa kuna kiongozi." We pia hapana, nini, mahali uko hapo usiseme watu hawakutambui. Tembeaga, tunakuja, tembeaga, tembeaga, tembeaga. Ua ua hizo masimba, masimba hizo mabear inakuja, ua ua. Siku yenye utalalisha Goliathi, utasherekewa. So usijidunishe.
Timeless Noel. And this time we are doing it with the dance inspector. I go by the name Jabidii. Dance imeshika mashinani, kila choche, kila mtaani. Dance inaleta burudani. Dance imeshika mashinani, kila choche, kila mtaani. Dance inaleta burudani. Odi in the street, odi in the church. Come slow, take your time, you know I feel rush. Hell kuna ban, heaven kuna bash. Cheki vile wana dance, odi dance, power. Simple dance you can manage. Hauhitaji any dance college. Get in, step in with courage. Now changamke like you just take a hot porridge. Energy that all this bring is big and you know. DJ play gospel music more and more. Nimeokoka, kwa devil me say no and no. No, no and no, odi. Dance imeshika mashinani. Kila choche, kila mtaani. Dance inaleta burudani.
Odi, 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 odi dance, odi.
Dance imeshika mashinani. Kila choche, kila mtaani. Dance inaleta burudani.
Odi, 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 odi dance, odi. Yani ordinary, ule boy wa kawaida mtaani, analeta dance inashika hadi mashinani. God anamuse bila kujua ye ni nani ama nini. Daudi alikuwa odi, I guess that's why jina ni Daudi. He was an ordinary shepherd. God mi nakam kama ordinary dancer. From nothing umenifanya dance ambassador. Itakuwa favor odi ikishika Jamaica. Dance ambassador, itakuwa favor odi ikishika Jamaica.
Dance imeshika mashinani, kila choche, kila mtaani. Dance inaleta burudani.
Odi, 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 dance, odi.
Dance imeshika mashinani, kila choche, kila mtaani. Dance inaleta burudani.
Odi, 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 dance, odi.
Don't scratch. Wasee cheki chini nimedunga don't touch.
Ati don't touch.
Na kofia imekata upepo. Haiwezi dunda juu na maintain hiyo tempo.
Cheki juu nimedunga bomba. Ile safi nilipurchase Gikomba.
Ni look fit ya kuenda kesha kuomba.
Niko in Christ.
Nilishachorea gomba.
Itabidi ume
Omba, omba, utafute uso wa Bwana. Aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi.
Kila mtu.
Omba, omba, utafute uso wa Bwana. Aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi.
Dance imeshika mashinani, kila choche, kila mtaani. Dance inaleta burudani.
Inaitwa urban music, inaitwa wimbo za vijana. Vijana si mko na energy?
Dance inaleta burudani.
Ile ya Daudi, ile ya Mfalme Daudi.
Everybody, let's go. Kila mtu twende. Come on, come on.
Unajua nasema hivi kwa sababu niko na maGen Z kwa nyumba. We baba, ebu, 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 ebu. We. Yes, anaitwa Odi Dancer, Timeless Noel, Hype Ochi Jabidii. Mambo ni masafi sana katika masafa ya 89.2 FM. Leo ni Friday, we just take stock of the week. Mambo ni Members Day, mambo ni pole pole mpaka saa 7 kamili. Kuna pia awards, kuna titles. Nasema hivi kwa sababu balozi, si unajijua we ni baba, si unajijua we ni mama, we unajijua. Hata ma firstborn kwa family, firstborns lost it. Firstborns regain your position in the family.
Baba, regain your position in the family. Mama, regain your position of the family. Wamama wamewachia nafasi zao mipango za kando. Where did you lose it, eh? Unasema mzee eti ako na mpango ya kando, but ujiulize why, where did you lose it as a woman? Women used not to lose this battle. Eti mwanaume moja anakushinda kumanage. How? How? How, how, how? So regain your strength in the family. Vile tu sisi katika muktadha wetu wa Jamhuri ya Kenya hapo unakuta ya kwamba kama Rais Ruto, kama sahii, kama Commander in Chief of the Armed Forces, hawezi ruhusu hata sehemu kidogo ya Kenya mtu acheze. Atakuwa nyuki. Na huyo adui atagundua kumbe jeshi ni nyuki. Ni nyuki. So kila mtu aregain position yake na tutafurahisha Mungu sana. Men, regain your titles in the family. Na mimi nasema hivyo kwa sababu kuna jambo hapa, and research is unrolling this out pole pole. Eti watu wenye wamesoma, masomo imewaweka uoga sana. Kwani masomo ililetwa kuweka watu uoga? No, masomo ililetwa kukupea civilization, uwe civilized, eh? Lakini not that you lose it, eh? Guys have lost it in the family. Guys have lost it, eh? Men have lost it, eh? Men, regain your position in the family. Si eti uwe mkali. Si eti uwe mkali. Yesu mwenyewe amesema ya kwamba mi sikuja eti to do away with the laws, lakini nilikuja kuzi enrich. Kama kuna mila na desturi unaona tu hii ni backward, ni backward. Lakini don't lose position yako in the family. Umekuwa absentee father, umekuwa deadbeat father, you don't support your kids, na umewasahau completely, completely. Mtoto yako analoiter katika street of Nakuru hapa na uko hai. Uko kwa payroll na mtoto yako hasomi. Na uko kwa payroll. Eti una entertain huko mamipango ya kando na mamistresses. Hakuna title utapata huko eti ako na PhD na kwa mambo ya kukuwa na mipango ya kando. Hakuna. Hakuna, hakuna, hakuna. The best legacy utawacha hii dunia ya Mungu ni familia yako. Family, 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 family. Saa ingine nashangaa, titles, titles. So kila mtu go back for your title, title. Kwanza ile ya kuzaliwa. Kama we ni firstborn, take your position in the family. Kama we ni baba wa boma, take your position in that family. Kama we ni mama, chunga familia yako. Women should be lovely. A woman ni mtu, around her there should be warmth, warmth, warmth. Women stopped cooking, so warmth utatoa wapi? Wamama waliwacha kupika nyumbani. So hiyo warmth utatoa wapi? How will people come around you? You are a mother, hakuna moshi inanukia nukia karibu na wewe. Hakuna mtu atakuja karibu na wewe. Unataka mzee atoe chakula eti kwa hoteli, akuje abebe nayo nyumbani. Muweke kwa sahani mkule. Let's regain our position in the family. We tembelea tu hawa kwa wafalme. Kwa wafalme kunapikagwa. Enda sahi State House. Kunapikagwa. Hiyo moshi haizimagwi. Kwa sababu kuna hiyo neema. So boma pia lazima iwe na hiyo neema ya moshi, moshi ya gas. Iwe moshi ya gas, moshi ya makaa, iwe moshi ya microwave, iwe moshi lazima itokee nyumbani. Let's breathe life back to our families. Mahali kumeenda mbaya, turekebishe, turekebishe. Ndio tu regain hizi titles, ha? Katika muktadha nyingine, kuna awards watu huwa wanapewa. Kuna, unasikia mtu ni Chevalier, eh? Awards and civil honors, unasikia mtu anaitwa Sir John, Sir John Ojimbi, Sir John. Na mi napenda vijana wakiwa katika primary school hapo, second school, kuna wanajipeaga matitle mzuri mzuri. Unasikia mtu anaitwa Sir John, ha? Umejua tayari asha cut niche yake. We kama umejiita jina ya Pablo Escobar, basi utakuwa mtu wa mihadarati mbaya sana yenye itakuwa inatafutwa na mataifa. Ujipee jina ya heshima. Sir John. By the way, umejua the opposite of sir ni dame. So dame si jina mbaya, dame. Boys, maboys wanaita magirlfriend yao madem ama wasichana. So hiyo ni jina ya heshima. Ukienda huko UK kwetu, dame ni jina ya heshima. So mtu huyu dame, that's a very respectable name to a young lady. Utasikia Cavalier. Cavalier, jina ya heshima, it is an honor. Hii ni award, mtu anapewa award. Alafu umesikia Grand Commander Order of Merit, kama hizi Rais Ruto huwa anapeana, ama Commander in Chief anapeana. Katika muktadha wetu tuko na hizo titles. Chief of the Golden Heart, hiyo ni president himself, na juzi hata Rais Ruto amepea hii Raila Amolo Odinga in death posthumous, kwa heshima ya vitu yenye Raila alifanya akiwa hai katika hii muktadha wa Jamhuri ya Kenya. Rais Ruto alionelea na his advisory in terms of issues ya awards na security, akasema huyu mzee Raila Amolo Odinga tunampea hii title ya CGH, Chief of the Golden Heart. Chief of the Bronze Heart. So hizi matitle, Order of Merit, Grand Commander, medalist, umesikia hata wakimbiaji wetu wanapewa medals. Kuna dhahabu, kuna silver, kuna dhahabu, kuna silver, kuna bronze. Hizi ni awards, na ni muhimu sana. So in life, hata hizi certificates watu wanaenda ma workshop wanapewa, wanaenda katika, wanafanya kitu fulani, we ni committee member wa jambo fulani, alafu after that, the organizing committee wanapanga, wanasema ya kwamba tuwapee watu ma awards, ma certificates kwa kazi nzuri wamefanya. Go for those things, eh? Go for those things, eh? Alafu national hero. Kenya tuko na 20th October every year. Ilikuwa formally katika katiba mzee ilikuwa Kenyatta Day. Katiba ya sasa ni Heroes Day. Wewe siku hiyo ya Heroes Day, jisherekee. Watu wa familia yako washerekee, kweli tuko na baba. Kweli tuko na baba. Si eti lazima uwe super, super moneyed, super rich, super, baba katika hiyo level yako, basic needs ukiprovide kwa hiyo family, watoto wanakuita baba. Vile sisi pia tunaita Mungu Baba. Ukiita Mungu Baba na utambue hiyo, hakuna kitu utakosa. Mungu Baba, Baba ni provider. Why do we water down hizi titles wanaume walipewa na Mungu? A man is called baba in the house. Baba, we regain your position in the house. Hii si kitu utangojea mwingine akufanyie. Do it yourself. Regain your position in the house, na watoto watakupea tu heshima, mama atakupea heshima. Umejua the Bible says, First Peter 3 na ni books nyingi tu katika Biblia imeongea kuhusu wives and husbands. You husbands, love your wives. Love your wives and in return they will respect you. Wewe mwanaume, wakati love ilikosa, you stopped loving this lady, heshima kwako kutoka kwake ilipotea. Hebu enda utafute hiyo heshima uliiangusha wapi. Okota, kuja naye, utaona heshima kwa hiyo nyumba. The same to your kids, eh? Provide for them, eh? How much is a pencil? 5 bob, 10 bob. Si lazima uende kwa ile duka bei iko juu. Tembea tembea tu hapa kwa street utapata vitu, the same same things bei ya chini, chukua. Peleka, provide, eh? Kama watoto wameambiwa kujeni shule na 1, 2, 3, 4, jaribu kuprovide. Kama hujatimiza, kitabu ni bei kubwa, nini nini, ongea na mwalimu. Just be present in the life of your kids, in the presence of your wife, in the presence of your husband. Mwingine amewacha bwana wake hapo, ameenda kufurahisha wanaume nje. You've lost your title. Na there is a lady keen, anaona tu vile umewacha huyo jamaa hapo, atarukia. By the time you are coming back, ndoa ilienda, title ilienda. Sasa unaanza kuitwa mke mkubwa. Na ungekuwa mke wa so and so peke yako.
Balozi, balozi, hata katika hizi muktadha yetu unakuta ya kwamba ukipewa kikundi, vikundi tu ni mingi hapa town, vikundi ni nyingi katika reserves, vikundi ni nyingi katika setups ya communities za Kenya hapa na kwingine. Muko na merry go round, muko na group yenu ya wamama wazee wa sita, wa saba hivi, muko na kikundi yenu, mnajisupport socially and financially, economically. Uwe ni chairperson wa kikundi. Hiyo ni title kubwa sana. Don't joke with that title. Yani hao wazee wa 10 ama 15 wameamua tu Ojimbi ndio awe chairman. Heshimu hiyo kitu. Haijatokea tu from nowhere. Ni blessing kubwa. Business and corporate title chairperson, chairman. Unaona hata rais anachagua chairman wa parastatal, chairman wa ofisi fulani, chairman wa university fulani. Wewe, hizo ni titles kubwa kubwa ukipewa hata katika group ya soko, merry go round, katika kanisa, katika mosque, katika vikundi yenu ya vijana tu wa pikipiki pale, wamama wa soko, katika estate hapo. Hizo ni titles, chukua kwa heshima. Kuna, mi nashangaa na watu wengine wanapewa hizi nafasi alafu wanasema sitaki. Wewe, utaki title, utaki cheo, utaki. Na vile umesema utaki, umekata mpaka kwa wajukuu yako haitaenda. Chukuaga ulemewe. Chukua ulemewe. Pana ogopa. Chukua titles nani. Kama we ni chairman, kuwa chairman, kaa vizuri, make sure umefuatanisha hiyo katiba vile katiba ya kikundi inasema. Mkutano inaanza saa 3 on Friday, na mwenye amechelewa analipa 20 bob ndio aketi chini, na mkutano inachukua exactly 1 hour. Make sure wakati time yako ya kutoka ofisi imefika, watu wanasema, "Hapana, tunarudisha Ojimbi katika hii kiti. Ametuongoza vizuri mwaka huu. Amehandle watu na heshima, hana upendeleo, amefuata katiba." By the way, ukifuata katiba ya hiyo group, hata kama ni group ndogo, heshima itakuja peke yake. Ukianza kucheza cheza na hiyo kitu, unaanza kucheza cheza na pesa ya members, ukianza ku form ma subgroups, unaenda naye kando, mnaanza kudiscuss wengine. Chenye kinamaliza vyama vingi ni officials kuanza kupiga masengenyo, anasengenya chairman, anasengenya vice, vice anasengenya chair, na anasengenya na non-officials. Treasurer anasengenya chairman, chairman anasengenya organizing secretary na members. Members sasa waona siku ya mkutano wanasema ile kitu tu mlidiscuss kuhusu chairman ndio inaring kwa, so chairman anaanza ku lose authority. So wewe chairman, hata wakiongea hizo vitu, wewe stick katiba. Tawala na katiba, na mambo, matokeo itajionyesha tu mwenyewe. So hizi titles kama chairman, kuna hata title presidency wa taifa peke yake, kuna corporates pia inakuja na the term president. So ukipewa hii, hata kwa shule sahii tuko na president. By the way, shule zetu hizi zote mpaka university tuko na president, na wanachaguliwa na wanafunzi wenzao. Chukua title Chief Executive Officer, CEO. Ukipewa hii, chukua. Director, umebuni kampuni, we ni director, furahia. Managing director, umesajili kampuni, si kazi kidogo, si kazi kidogo. Umetambulika kwa vitabu ya serikali, wewe ni director, managing director, partner, wewe ni partner katika kampuni. Vimba kidogo, furahia. Traditionally pia hizi titles zilikuwa, haijakuja tu na civilization. Kulikuwa na chief katika area, paramount chief, hata nyakati zile za kikoloni, paramount chief. By the way, they were powerful. Paramount chief sahii tunaweza compare na regional commissioner. Ya ukweli, alishinda DC. Paramount chief alikuwa anatawala area kubwa, area kubwa juu DC alikuwa mzungu na alikuwa anapatikana, DC walikuwa wachache hata sana hii Kenya. So paramount chiefs ndio walikuwa wanatawala. Ma paramount chiefs siku ile wangeogopa, hizo neema familia yao ziko nao mpaka leo ingeenda, kwa sababu mzungu alikuapproach anasema, "Ojimbi, Wewe ndio paramount chief wa hii area, unasema sitaki. Umefungia familia yako neema ya uongozi kwa miaka na miaka, mpaka mjukuu yako moja siku moja atakuja avunje hiyo uoga yako iende kabisa. Juu hizo ni uoga ama ni pride. Eti mzungu atajua mi ni nani? Unajua chenye unawacha? Elder, hata kama we ni elder sahii wa nyumba kumi, jivunie, ni title. We ni headman, headman katika area watu wanaishi, jivunia Oba. Inaitwa Oba, Emir. Emir sana ni Saudi Arabia huko, Emir. Eze, Baale, Khan. Aga Khan, Aga Khan. Patriarch, matriarch. Matriarch ni mjua mama ule kiongozi. Kama jamii ya Wakikuyu kulikuwa na Wangu wa Makeri. Amejua ametawala sana katika the Gikuyu Kingdom for a very long time. Alikuwa anabebwa na mpaka wanaume wakivuka mto anabebwa kwa migongo na kiongozi asianguke. She was a matriarch. Kinjekitile, she was a woman. These are matriarchs. Patriarchs pia walikuwa wengi. Hizi ni titles katika muktadha wa jamii. So ukipewa hizi titles chukua. Kwa dini ya Kikristo, dini ya Kikristo, Pope anaitwa His Holiness, His Holiness Papa Leo the Sixth. Huyo ni title kidini ya Kikristo ama Kikatholiki. His or Her Eminence, His Eminence, huyo ni Cardinal. His Grace, hii ni Archbishop. Na umejua kuna his or her, kwa sababu kwa muktadha dini tofauti na Catholic, Anglikana wako na mpaka makadinali wa mama na maarchbishop wa mama, dini hizi zingine. So His or Her Grace, hii ni Archbishop. Ukisikia Your Grace, huyu ni Archbishop, ha? Alafu His or Her Lordship, huyu ni Bishop. Alafu Reverend, alafu kuna Very Reverend, kuna Right Reverend, kuna pastor, kuna minister, kuna apostle, kuna evangelist, kuna church elders, kuna deacons, kuna father, mother. Hii inapatikana katika Catholic Church, Orthodox Church, Anglican Church. Kuna brother, kuna sister, kuna canon na kuna vicar. Katika Islamu kuna shehe, kuna imama. Hiyo ni vile nimesema ni seniority. Shehe ni mkubwa sana. Shehe ni area ya archbishop, bishop huko juu. Shehe, ama wengine wanasema sheka, imama, ustadh ama ustad. Hizo ni titles ya kidini ya Kiislamu. Hafiz, one who memorizes the Quran. Hii ni walimu wale wakali wa dini, wasomi wa dini wanaitwa hafiz. Mufti. Kwadi ni judge, kwadi ni judge. Ama tumesikia, tumezoea kadhi, kadhi ni judge, chief kadhi, kadhi. Alafu ayatollah, hiyo ni Shia, in the Shia Islam kuna ayatollah, Grand Ayatollah, Marja, Mullah. Ushasikia mambo ya Grand Mullah vile ule Abdel Nasser anaitwa Grand Mullah. Huyu ni scholar. Alama pia ni learned scholar. Maulana, ni Maulana pia umesikia. Said, Sharifa, descendants of the Prophet. So umejua kuna hata descendants of the Prophet even in the Christian context. Wacha nimalize na hii. Said ni descendants of the Prophet families. Amir, huyu ni commander of the faithful. Amir, umesikia hii Amir, mjeshi, Amir, commander of the faithfuls. Umejua katika Hindu tuko na Hinduism, tuko na Swami, tuko na Guru, tuko na Arya, Acharya, Pandit, Pujari, Maharaja ama Mahatma. Ushasikia Mahatma? Hizi ni titles Kihindu. Jagadguru, Sadhu, Rishi, Muni, Sant. Katika Buddhism tuko na His Holiness kama Dalai Lama. Balozi, umesikia Dalai Lama, sivyo? Venerable, Bhikkhu, Lama, Rinpoche, Ajahn, Roshi, Zen Master, Sangharaja. Hizi ni titles Kihindu, Kibuddhism. Judaism tuko na Rabi, Unakumbuka Yesu alikuwa anaitwa Rabi. Unajua Judaism hii ni wale sasa Israelites wenye Wayahudi wenye hawaamini katika the New Testament au walibaki huko kwa Judaism. So Rabi utasikia kwa Old Testament sana, alafu Rabi teacher, Rebni, watu wengine wanasema Rebi, Rava, Diana, Diana ni religious judge, Gaon, Ham, Rebe, hii ni Hasidic leader, Nasi. Traditional indigenous religions, high priest ilikuwa priest, princesses, oracle. Oracle ni wale miungu wa msitu huko, oracle. Anaitwa oracle, sia, shanam. Hii ni kitamaduni sasa, diviner. Diviners wako, Medicine man, medicine woman wako hata hii Nakuru naona wamebandika tu katika hizi milingoti ya stima, Dr. So and so, spiritual elder, custodian of the shrine, ha? So ukiangalia hizi zote, holy father, spiritual leader, servant of God, messenger, prophet, anointed one, saint, blessed one, venerable, hizi zote ni titles. We balozi, go after a title, go after your title, usijipuuze. Inaanza na hiyo title umepewa naturally kuwa father katika nyumba. By the way, ukitimiza hiyo ya nyumbani ili uwe a good church elder, church elder, man, woman kanisani, you have to have a good example kule nyumbani. Kule nyumbani. Na inasemekana a good elder, an elder should only have one wife. One wife. Wacha nichukue break narudi juu naona hapo mambo pa mahali pa one wife hapo nimerusha mawe, nimerusha mawe. Nimerusha mawe. David Wanda, bahati ndogo ndogo.
Leo tunaenda kuongea kuhusu vindu vismolanga.
Vitu vidogo vidogo.
Vindu vismolanga.
Tell your friend vitu vidogo vidogo.
Geukia mwenzako unamwambia vindu vismolanga.
Tunaongea kuhusu Musa.
Pastor, ichape na Kizungu ndio nirudisha na Kiswahili.
Today we are going to be looking at the story of Moses and the ark.
Leo lazima tujue nini ilifukuza Moses mashamba.
Before we look at that, let's look at how not Moses. Hapo tumekosea, ni Noah alikuwa na ark. Tell your friend I was joking.
Mwambie mwenzako nilikuwa nafanya tu mzaha.
We also see how Noah built the ark.
Na pia tunaona vile Noa alitengeneza safina, akaulizwa uko na msumari ndogo ndogo, akasema hapana, ni tindo tu